Mitume sura ya kwanza na ule mstari wa 8, Biblia inasema lakini mtapokea nguvu. Kwa hiyo tuanze mstari wa 6. Basi walipokutanika wakamuuliza wakisema, je, Bwana, wakati ndipo utakaporudisha Israeli ufalme? Mstari wa 7 akawaambia, si kazi yenu kujua nyakati wala majira Baba aliyoyaweka katika mamlaka yake mwenyewe, lakini mtapokea nguvu kisha kuajilia juu yenu Roho Mtakatifu, nanyi mtakuwa mashahidi wangu katika Yerusalemu na katika Uyahudi wote na Samaria na hata mwisho wa nchi. Bwana asifiwe. Chochote unachokitaka kinahitaji nguvu. Biashara unayofanya inahitaji nguvu. Kazi unayofanya inahitaji nguvu. Watoto unaowalea unahitaji nguvu. Sio nguvu ya kimwili, nguvu ya Mungu, nguvu ya kiroho. Wanakutanika Yesu Kristo wakati amefufuka akiwatokea wanafunzi kwa siku 40. Wakakutanika Yerusalemu wakamuuliza, je, huu ndio? Yesu akamwambia, si kazi yenu kujua, bali subirini hapa msiondoke mpaka mtakapopokea nguvu. Ni hatari sana kwa Mkristo, kwa mtu anayemwamini Mungu na nguvu zake. Unaenda kuanza biashara huna nguvu. Wangapi wakati mnaanza biashara mliomba? Yaani ulifunga na kuomba kabla ya kufungua biashara yako. Ukafunga siku 7, unakula jioni tu. Ukamaliza ukasema, Yesu asante, maana tayari nina nguvu. Wateja na waleta. Nguvu za giza zinaharibiwa. Giza naliondosha kwa jina la Yesu. Bwana, naachilia damu yako mahali hapa kwa siku 7 au siku hata siku 21, unasema Mungu, nataka itakapoanzisha biashara nisikwame. Wangapi mlishawahi kufanya hivyo? Sio tu siku hiyo unaenda unasema na mimi na damu ya Yesu, damu ya Yesu. Amen. Alafu unachukua nyanya unaweka. Mzigo unamaliza wiki nyanya zinaanza kuoza. Au unapika mandazi hayauzwi. Alafu siku hiyo watoto wanarudi kutoka shule wanaambia fulani, leo mnakula mandazi saba saba. Watoto wanasema, mama leo ametupendelea. Kumbe hawajui siri, tayari mambo yameshaharibika. Kwa nini? Kwa sababu hatuna nguvu. Msiondoke mahali hapa mpaka mtakapojiwa na nguvu. Yesu anawaambia wanafunzi, msifanye chochote, msiende kuhubiri, msitangaze habari zangu kama hamna nguvu. Nataka nikwambie mtu wa Mungu, kabla ya kufanya chochote, tafuta nguvu kwa Mungu. Halo? Halo? Ndio maana nataka nikwambie, kila mtu unaona anashamiri, kuna nguvu kwanza aliwekeza. Ndio maana kuna dhehebu fulani sitolitaja, waga wanazika viungo vya watu fulani kwenye madhabahu. Na ukiwa dhehebu hiyo kuchomoka ni ngumu sana. Huwezi kutoka. Kwa nini? Kwa sababu wanaweka nguvu. Yesu anasema msiondoke. Ni hatari kutembea bila nguvu, ni hatari kuishi bila nguvu, ni hatari kufanya biashara bila nguvu, ni hatari. Ndio maana watu wengi mna historia za kushindwa shindwa, mna historia za kuharibu mitaji kila mara, mitaji inaharibika, mitaji inaharibika. Lakini kuna mwenzako akipewa nafasi moja anaitumia ipasavyo. Sasa unajiuliza kwa nini mimi? Hauna nguvu. Halo? Halo? Niko hapa nikutafakarishe jambo moja. Wewe unayenitazama, niko hapa nikutafakarishe jambo moja. Hivi ukiona mtu amefanikiwa, wewe unatafakari? Yaani mtu wa umri wako yuko vizuri, amefanikiwa, wewe unatafakari nini? Sijui kama wewe unatafakari kama mimi. Kwa sababu huyo mtu ni binadamu kama wewe. Ni yani ni kabisa ni kama wewe, lakini yeye kafanikiwa. Kwa nini? Kuna nguvu imemfanikisha, ila wewe hauna nguvu.
Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe. Ndio maana ni hatari sana. Kuna watu ambao wanasema wanamtegemea Mungu, ila kwa hali halisi hawamtegemei Mungu. Yaani kwa Mungu wapo nusu nusu, au kwa Mungu wanafanya, yani wanakuja ili mradi. My friend, unapoteza muda. You are wasting your time. Poteza muda. Ndio maana watu ambao wako upande wa giza hawana masiara, rafiki yangu. Sema amen. Kwa sababu shetani akitoa sharti akasema mtoe mtoto. Hivi wewe aliyemtoa mtoto, aliyeenda kulala makaburini usiku kucha kwa siku 7, akianzisha biashara itafanikiwa itafanikiwa? Eh? Okay. Itafanana na ya kwako ambaye wewe imani yako ni ya kuzimua na kuzimika. Ukiwa na shida huu unanyenyuka, yani hapo ndo una imani kweli kweli. Shida zikiisha na Mungu ameisha. Mtalingana kweli? Walio upande wa giza wamejidhatiti vibaya. Mganga wa kienyeji akisema saa 7 usiku uwe macho, utamkuta yani anaweza silale. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Nishakusimulia kwamba wakati tunaenda shule, mama alimwambia mfupa wa nguruwe pori ni kinga, mchawi hawezi kugusa. Kwa hiyo akawa anachukua ule mfupa anatuwekea kwenye bukta. Nikifua nikiwa hostel naialika pale naisubiri. Niko nimeiangalia wasije wakapita na kinga yangu. Imani yangu yote iko pale. Na nilikuwa najiamini nasema hakuna. Nilikuwa nawaambia kabisa hostel nzima hakuna mtu wa kunigusa. Unaelewa? Lakini sasa tuje kwa watu wa Mungu tena, wengine wanajiita warokole. Mnaweza kusema tutafunga siku 7 tumtafute Mungu. Hiyo ukashangaa hajafunga siku, akijitahidi sana amefunga siku hii. Halo? Na kwenye maombi yupo, wakiruka na mwenyewe anaruka, piga pepo, anapiga kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Hivi huyu mtu huyu atalingana na ambaye ameenda kwa mganga wa kienyeji akamwambia usilalie kitanda siku 7 na hajakilalia, utalingana naye? Halo? Kinachotugharimu wana wa Mungu ni kutokutii sheria za Mungu na kanuni zake. Kitabu cha Kumbukumbu la Torati sura ya 28 mstari wa kwanza. Biblia inasema itakuwa utakapoisikia sauti ya Bwana Mungu wako kuyahifadhi na kuyatenda ni kuagizayo leo kwa bidii, ndipo baraka hizi zote zitakapokujilia. Biblia inasema utabarikiwa mjini, utabarikiwa mashambani. Ametaja vitu vingi pale, ila issue ipo kwenye kutii na kufuata kile Mungu anataka. Kuna watu ibada sio sehemu ya maisha yao, na wanataka wafanikishwe na Mungu. Unajidanganya, unajidanganya. Halo? Kwa sababu kila mwanadamu mafanikio yake yapo kwenye ibada, iwe ni ibada ya Mungu au ibada ya shetani. Mafanikio ya mwanadamu yapo kwenye ibada. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Matajiri wengi unaoona wana siri nyingi sana. Sije ukaona mtu njiani anaendesha gari, ana siri yake kubwa sana. Wengine hawali vyakula vizuri, wengine hawalali vitanda. Yaani kuna siri kubwa sana. Wanafanya ibada zao kwa uaminifu kwa shetani aliyewapa mali. Lakini sisi ambao tunasema tunamtumainia Bwana, hatuko tayari kuyafuata yale Mungu anataka. Ila tunafanya vile tunataka, ila tukiwa na shida ndio tunataka tufanye vile Mungu anataka. Hatuwezi tukafika. Ndio maana Daudi akasema jaribuni muone Bwana yu onje, jaribu. Aliyesema haya maneno akiwa anaelewa Mungu sio story, Mungu ni halisi. Mungu ana uwezo wa chochote. Na maana jana nikakusomea Biblia inasema tazama mimi ni Mungu wa wote wenye mwili, Yeremia 32:27. Je, ni neno gani gumu nisiloliweza? Biblia inauliza. Lakini ikakwambia kwa nini mengine anashindikana kwenye maisha? Shida ipo kwa Mungu, shida ipo kwetu. Yesu atusaidie. Punga mkono Bwana. Hivi unanielewa kitu nazungumza? Unaelewa? Mungu hajashindwa kukuponya.
Mungu hajashindwa kuiondoa hiyo shida. Mungu hajashindwa kukufanikisha hicho unachomuomba, lakini kuna sehemu ambayo hujakaa vizuri ili Mungu akusaidie. Nanyi mtapokea nguvu. Sikiliza nguvu iliposhuka siku ya Pentekoste. Wangapi mnamkumbuka Petro? Petro wangapi mnamfahamu kwenye Biblia? Petro katika wanafunzi 12 wa Yesu, Petro alikuwa ni mwanafunzi aliyekuwa ni muoga. Unajua kila mtu hapa ana tabia ya asili. Na uoga na yenyewe ni tabia, si ndio hivyo? Eh? Uoga ni tabia. Uoga ni tabia. Na hofu anaitumia sana shetani. Petro alikuwa ni mtu ambaye anaogopa sana. Ndio maana wakati anasulubiwa Yesu Kristo, kisoma kitabu cha Luka 22 54 hadi 62, andika, utasoma kwa muda wako. 22 54 hadi 62. Inasema kamuona Yesu wakati anasulubiwa, anapigwa, Petro yuko kwenye banda anawaangalia kwenye beo. Mwanamke mmoja akasema, "Eh, huyu tena alikuwa na mwalimu huyu." Petro akasema, "Unasema nini? Si ulikuwa na Yesu?" Ah, wewe mimi Yesu sijawahi kumsikia. Ndio kwanza namsikia kwako, simfahamu. Bwana asifiwe. Akaja mtu mwingine akasema, angalia hata kutembea kwake anatembea kama nani? Kama akasema hapana. Alikuwa na hofu. Lakini tazama nguvu iliposhuka, kazi iliyofanya ile nguvu. Baada ya kupata nguvu, siku moja wakapita sehemu, wakawakamata wakina Petro, wakawatisha, wakawaambia msihubiri tena habari za Yesu. Kwenye kitabu cha Luka, no, kitabu cha Matendo ya Mitume sura ya 4 mstari wa kwanza hadi wa 13. Wakawatisha, lakini Biblia inasema Petro akijaa uwezo wa Roho Mtakatifu akawaambia, siwezi kuacha kuhubiri habari nilizoziona kwa macho. Halo? Biblia inasema Mafarisayo wakamjua Petro kwamba ni mtu asiye na elimu. Petro alikuwa hajasoma, my friend. Na ndio maana elimu, usije ukalaumu wazazi wa kunisomesha. Elimu kama hujasoma haina mchango wowote. Hilo unamhitaji Yesu akufanikishe. Elimu haifanikishi, anayefanikisha ni Mungu. Kisha kaa kwenye kusudi la Mungu, lazima ufanikiwe kwa jina la Yesu. Biblia inasema wakajua ni watu wasio na elimu, ila Biblia inasema wakajua kwamba Yesu alikuwa pamoja nao. Tayari Roho Mtakatifu aliposhuka siku ya Pentekoste akaondoa hofu. Kuna vitu havitaondoka kwenye maisha yako mpaka umemruhusu Mungu ameingia vizuri. Roho Mtakatifu anapoingia kuna tabia automatic zinaondoka zenyewe. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Kuna watu mna hasira, mkichukia mpaka mnang'ata meno, sio? Sio hasira ya kimungu. Ukichukia mpaka unapasua na vyoo vya kabati, unachukua vikombe unapiga pa. Anayepita mbele yako unapita naye. Sio hasira ya kimungu. Unahitaji nguvu ya Mungu iondoe hiyo tabia, kwa sababu hiyo tabia itakuzuia usikutane na Mungu. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Mwambie mwenzako nguvu. Nakuuliza leo, una nguvu wewe? Eh? Una nguvu? Eh? Hauna nguvu. Unaishi kwa hofu. Ndio maana hata nikipita kwenu saa 3 nikarusha jiwe juu utaanza kukemea. Kizani ni pepo. Pa, pa, nimekusikia we mchawi mkubwa. Wala hakuna uchawi wala nini. Ngoja nikwambie kitu kimoja. Jifunze kuwa jasiri mbele za Mungu. Halo? Hata kama umesikia kitu kinatikisa, wala usiongee chochote. Kama ulikuwa unaendelea kusoma Biblia, soma. Kama ulikuwa unafanya chochote, wewe fanya. Usianze kuacha unaanza kukemea kitu. Tunahitaji nguvu. Sema amen. Tunahitaji nguvu kila sehemu ya maisha. Biblia inasema kwenye kitabu hiki cha Zaburi 105 na ule mstari wa 4.
Biblia inasema hivi, mtakeni Bwana na nguvu zake. Ngoja nikusomee 105 mstari wa 4. Biblia inasema mtakeni Bwana na nguvu zake, utafuteni uso wake siku zote. Tunapomtafuta Mungu tunatakiwa tuwe na nguvu zake. Sawa watu wa Mungu? Sasa twende taratibu. Nitataja tu kipengele kimoja alafu nataka twende tukamwombe Mungu. Ili upate nguvu lazima uzingatie yafuatayo. Mengine nitataja kesho, muda wetu utoshe. Namba 1, omba zaidi ya wengine. Anayetafuta nguvu aombi kama wengine wanavyoomba. Samueli wa kwanza sura ya kwanza mstari wa kwanza hadi wa 17. Omba zaidi ya wengine. Samueli wa kwanza sura ya kwanza mstari wa kwanza hadi wa 17. Bwana asifiwe. Nataka nikwambie matatizo hayafanani. Shida ulionayo haiwezi kufanana ya kwangu, haiwezi kufanana na yule. Kila mtu ana shida yake kwa kiwango chake. Bwana asifiwe sana. Sasa kwa kadri unavyojua shida ulionayo ndicho kiwango cha maombi unachotakiwa kuomba. Kuna hatari moja naiona. Kuna watu ambao wana matatizo makubwa, yanahitaji nguvu kubwa, yanahitaji maombi makubwa, lakini wao wanachukulia kawaida, wanaomba kikawaida, ibada wapendi, Mungu hawampendi. Yaani wapo na nadhani kwamba Mungu atawasaidia. Nataka nikwambie, Mungu hashughuliki na watu wazembe. Mungu anashughulika na watu walioamua, wanaong'ang'ana kumtafuta. Maana dunia nzima inaomba kwa Mungu. Mungu mpaka akusikie unahitaji bidii. Sema amen. Na wapenda wale wanipendao na wale wanitafutao kwa bidii, Biblia inasema wataniona. Sio watu watakaomuona Bwana, sio watu wanaomtafuta Bwana watakaomuona, bali wale wanaomtafuta kwa bidii. Kisoma kitabu cha Matendo ya Mitume sura ya 12 mstari wa 5, Biblia inasema nalo kanisa likamuomba Mungu kwa ajili ya Petro, likamuomba Mungu kwa bidii kwa ajili ya Petro. Hawakuomba maombi ambayo walikuwa wanaomba siku zote. Walijua kabisa kwamba Petro yupo gerezani na amekamatwa, ameshikiliwa na nguvu ya dola, nguvu ya rais wa nchi, sio nguvu ndogo. Wakasema lazima tuombe kwa bidii. Kanisa likaomba kwa bidii. Nami niko hapa nikwambie, wakati mwingine unahitaji bidii ili ufanikiwe, unahitaji bidii ili shida yako iondoke. Pokea roho ya bidii kwa jina la Yesu. Roho ya bidii ni kuomba bila kuchoka, ni kuomba mpaka uhakikishe shida imeondoka, ni kuomba mpaka mwisho uone hiyo shida. Nataka nikwambie jioni ya leo, wale wote wenye bidii lazima watamuona Bwana. Hakuna aliyemtafuta Mungu kwa bidii hivyo. Nami nataka nikwambie mwana wa Mungu, ipokee bidii kwa jina la Yesu. Omba mpaka upate majibu, omba mpaka ujibiwe, omba mpaka ujibiwe, omba mpaka ujibiwe. Kanisa likamwomba Petro kwa bidii. Kama walikuwa wanaomba masaa 6 wakazidisha. Unataka usitembelee imani ya mtu, tembelea imani ya Mungu. Tambua matatizo unayopitia yanamhitaji Mungu kwa kiasi gani. Kuna watu hata wakiomba dakika 5 wanaishi vizuri tu. Wao ni wao, wewe ni wewe. Mwambie mwenzako wewe ni wewe. Yaani hivi unavyojiona wewe, hakuna atakayetokea duniani kama wewe. Siku ukifa, yani ndo, yani hakuna atakayetokea kama wewe. Kwa hiyo lazima ujue kujitofautisha. Usiombe kama wao, usiamini kama wao. Amini wewe kama wewe ukimtafuta Mungu wa mbinguni. Bwana asifiwe sana. Kwa hiyo lazima uombe zaidi ya wengine. Nataka nikwambie hiki kitabu cha Samueli wa kwanza nilichokwambia sura ya kwanza mstari wa kwanza hadi 17 kinaeleza kwa habari za mwanamke Hana. Hana alikuwa ameokoka, alikuwa anasali siku zote, ila Biblia inasema Bwana, yaani Mungu aliye hai, alikuwa amelifunga tumbo lake. Maana yake kuna vitu vingine tunavitafuta, lakini Mungu amevifunga. Sio shetani, ni Mungu amevifunga. Kwa nini amevifunga? Anahitaji mioyo yetu imwelekee. Kuna vitu hautavipata kwa kukemea, utavipata kwa Utavipata kwa kutembea na Mungu. Mungu alikuwa amefunga tumbo la Hana, hazai, ni tasa. Halo? Lakini Hana siku moja akaamua akasema, mbona nateseka? Hana rafiki yangu, Hana alikuwa na pesa. Hana alikuwa yuko vizuri. Mume wake alikuwa tajiri, alikuwa na wake wawili, Hana na Penina. Anapompa Penina, anampa Hana mara mbili. Kama akimpa Penina milioni 1, anampa Hana mara mbili, anampa milioni 2. Anaishi vizuri, hana shida. Lakini ikafika sehemu akasema, hapana, nataka nimuone Bwana. Akaamua kuomba zaidi ya wengine, akaamua kuomba maombi ya kiwango kikubwa. Akaenda kanisani, akula siku 3, akaanza kuomba. Akaomba maombi yenye nguvu, akimtaka Bwana afungue tumbo lake. Nataka nikwambie mwana wa Mungu, chochote unachokipitia kama hakijajibiwa, kuna kiwango cha maombi hujakifikia, kuna kiwango cha maombi hujakiomba. Ishu sio kukata tamaa na kusema Mungu ameshindwa. Ishu ni kuongeza kiwango cha maombi. Unaendelea kuomba, unaendelea kuomba. Nataka nikwambie hakuna jambo lilo gumu la kumshinda Bwana. Hilo jambo lina majibu, lakini inategemea na kiwango cha maombi. Kwa kadri unavyoendelea kuomba ndivyo unavyosogelea muujiza wako. Kwa kadri unavyozama kwenye maombi ndivyo unavyosogelea majibu yako. Kazana kwenye maombi, ongeza kiwango cha maombi, naye Bwana wa mbinguni atakujibu kwa jina la Yesu. Bwana asifiwe. Muulize mwenzako, umeshaomba kweli? Mtu anakuambia yaani mimi nimeomba. Hujaomba bado. Yaani mimi nimehangaika kwenye, hapana, umehangaika kwenye maombi ilo hujaomba. Tofautisha kuhangaika kwenye maombi na kuomba, rafiki yangu. Bwana asifiwe sana. Kitakachoondoa shida yako sio kutoka hapo naenda pale, sio kutoka hapa na kwenda pale, ni kuamua mwenyewe kujua kuomba. Ukaingia kwenye maombi, ukaanza maombi. Mungu anataka asikie sauti yako, anataka aone namna gani unaomba. Wakati mwingine Mungu anataka aone moyo wako ukoje mbele zake, na ndio maana mwanamke Hana alifungwa tumbo na Mungu, sio mapepo. Huenda Hana alikemea mapepo, huenda Hana alikemea wachawi, huenda Hana alikemea mizimu, lakini kumbe haikuwa mizimu, alikuwa ni Bwana. Mpaka siku ambayo aliamua akasema, hapana, sitakula wala sitakunywa. Mungu anasubiri uamue. Unajua kuna watu mna matatizo serious ila mko serious. Yaani shida yako ni serious sana, inamhitaji Mungu, lakini wewe hauko serious. Mwambie mwenzako chochote kisikutenge na Mungu. Mwambie tena chochote kisikufanye muache Mungu. Ile mwambie acha chochote kwa ajili ya Mungu. Kuna watu muda kabisa anajua ni ibada inapigwa na anaweza kawa anaisikia nyumbani kwake. Hayuko kazini, afanye chochote, yuko ametulia tu. Alafu huyo huyo anataka Mungu amjibu. Hivi ni Mungu gani unayemwamini huyu? Yaani Mungu ambaye yuko serious kama wewe. Mungu ni very smart, Mungu ni yaani Mungu amenyoka zaidi ya unavyodhani. Pambana mwana wa Mungu. Majibu yako yapo kwa jina la Yesu. Ana kaenda siku 3 hali wala hanywi. Kaacha kitanda, yupo kanisani. Na ndio maana nasema ukiona bado, mimi nasema bado hujapitia shida, ndio maana unalala. Ukiona unalalia kitanda maana yake bado una unafuu, hujabanwa. Siku kibano utakuja kulala kanisani. Hivi umeshapata shida mpaka kitanda ukitamani? Eh? Hello? Hello? Umeshapata shida mpaka kitanda au kitamani? Ukifikia hicho kiwango utajua una shida. Hakuna atakaye kufundisha kuomba, utaomba tu. Utaacha kitanda na nyumba, utasema wacha nimlilie Mungu kanisani. Una shida, unalala saa 2, unaamka saa 2. Una shida gani? Eh? Alafu nina shida, yani nina majaribu mchungaji kama Ayubu. Wewe unamjua Ayubu? Matatizo mchungaji, yani ni Ayubu wewe Ayubu wa wapi? Ayubu namjua. You are not serious. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe.
Nisikilize kwa makini. Lazima uombe zaidi ya wengine. Usiangalie jirani anaombaje, wewe angalia maisha yako yakoje. Sawa? Maana Biblia inasema kila mtu atalibeba furushi. Hautabebewa na mume wala mke, hautabebewa na mtoto, wewe mwenyewe. Kwa hiyo kama kila mtu anabeba furushi lake, hata wewe unatakiwa ubebe mzigo wa maombi, wewe kama wewe. Usiendekeze wapendwa, mnikumbuke kwenye maombi, mnikumbuke. Wewe unaomba yaani kila siku nikumbukeni jamani, nikumbuke, kumbuka shida yangu. Yaani mimi niache kazi zangu nianze kukumbuka shida yangu? Una akili kweli? Nitakumbuka za wangapi? Mimi nitakumbuka shida za mtu ambaye naona ana bidii. Nasema huyu anahitaji msaada huyu. Sio kumbuka shida zangu huko umeweka miguu kwenye sofa, umetulia tu. Wewe nikumbuke shida zangu. Mungu hayuko hivyo. Mungu anahitaji watu walioamua. Ana aliamua akasema hapana. Na ili uombe kama uombe tofauti na wengine, uombe zaidi ya wengine, lazima ulichoke tatizo. Mwambie mwenzako lazima ulichoke tatizo. Usipolichoka tatizo utaomba kama wengine. Ana alichoka kutukanwa na kuitwa tasa na mke mwenzie Penina. Akasema hapana, this is not my life. Haya sio maisha yangu. Na ndio maana ukifika kipindi tatizo nikakwambia wewe unastahili kuishi hivi. Yaani upo kwenye matatizo lakini unasikia roho au akili inakwambia kwamba wewe ni wa kuishi hivi, ni Mungu ametaka. Huwezi ukaondoka kwenye hiyo shida. Sawa? Sawa? Nikupe mfano. Upo kwenye nyumba ya kupanga. Akili inakwambia, bwana, hata babu hakujenga bwana. Majengo ni mambo ya kupita. Unasikia sauti, jua umeisha. Hata nyumba huwezi, hata kibanda cha chumba kimoja utajenga. Nakwambia ukweli. Ni kweli vitu vya kupita. Je, wanaojenga? Aliyekupangisha huyo. Bwana asifiwe. Asingejenga ungepanga wapi? Mwambie mwenzako vipite, lakini vipite kwako. Mwambie. Sikile tu maisha mazuri, mambo ya kupita yapite kwako kwa jina la Yesu. Hata kama ukifa lakini umeyapata kwa jina la Yesu aliye hai. Sasa ili ufanye maombi zaidi ya wengine, lazima ulichoke tatizo. Tatizo ulichoke ndani yako na useme hii sio sehemu ya maisha yangu. Ugonjwa huu sio sehemu ya maisha yangu. Umaskini huu sio sehemu ya maisha yangu. Migogoro hii sio sehemu ya maisha yangu. Ukishaikataa inakupa kiu na uchungu wa kusema wacha nimtafute Bwana. Na nataka nikwambie Mungu yupo, anapatikana, lakini namna ya kumpata, password ya kumpata ndo nakupa leo. Lazima ujifunze kulichoka tatizo. Kisha lichoka tatizo, unaingia maombi zaidi ya wengine wanavyoomba. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Punga mkono namna hii. La pili, upate nguvu, lazima uzingatie jambo lingine. Nikimaliza hilo tunaingia kwenye maombi kidogo. Jambo la pili, kama unataka uliwezeshe jambo ambalo limekuwa gumu, unaliona haliwezekani, kuliwezesha kutoka kwenye hiyo shida, wakati mwingine omba maombi ya nadhiri. Nataka nikufundishe vizuri unisikilize. Omba maombi ya nadhiri. Wangapi mnaifahamu nadhiri? Wangapi mnaifahamu nadhiri? Okay. Wangapi mnadaiwa kwa Mungu? Tuanzie hapo. Twende taratibu. Wangapi ulishaweka nadhiri ukuondoa? Nyosha mkono. Yaani uliweka nadhiri, uliweka ahadi na ukutoa. Hilo unakumbuka. Nyosha mkono. Tupo kwa Yesu. Umeokoka. Sasa una hatari wewe ambaye ukutoa. Mhubiri anasema, nisikilize, hatari yako iko wapi? Twende taratibu kabla ya kuingia kwenye somo ile ambalo kuingia kwenye kichwa. Mhubiri 5:4 inasema ukiweka nadhiri iondoe, maana Bwana hayuko radhi na wapumbavu. Mtu akikwambia pumbavu sio tusi, pumbavu ni sifa. Sawa? Pumbavu huyu bwana anatukana pumbavu. Biblia inasema Mpumbavu amesema moyoni mwake hakuna nani? Hakuna Mungu. Sasa kuna hatari ya kuweka nadhiri usiondoe, ni hatari, ni kifungo, uko gerezani. Na nakushauri popote ulipoiweka, nenda ukaiondoe, uwe salama. Kuna watu wamefungwa kupitia nadhiri. Ndio maana mimi hapa kanisani unaona nikiwa nachangisha michango, sipendi kwamba tunaanzia kiti hiki mpaka hiki. Kuna makanisa mengine kiti hadi kiti, si ndio hivyo? Mama fulani sema. Sasa kwa sababu unaogopa watu unasema mimi nitatoa 50,000. Alafu kumbe ukuwa tayari kutoa 50,000. Tayari umejiweka kwenye mtego. Popote unapoenda mtu asikulazimishe kuahidi. Ahidi kwa moyo wako, sawa? Halo? Sasa kuna watu ambao mmeweka nadhiri. Nadhiri haifutiki kwa maombi, inafutika kwa kuiondoa. Sawa? Sawa? Na kuna watu wameshindikana dunia hii. Yaani wanamdanganya mpaka Mungu. Unadaiwa mpaka Mungu, yaani unadaiwa mtaani mpaka na Mungu anakudai. Wewe ni hatari. Wewe ni hatari. Yaani kama umemshinda Mungu, sisi hatutakuweza wanadamu. Sasa maombi ya nadhiri ni yapi? Wakati mwingine kwa nini maombi ya nadhiri? Kwa sababu Mungu huwaga anataka aone moyo wako ukoje. Sawa? Nataka nikwambie kitu kimoja, nisikilize. Mtu kama hajapata, huwezi kujua moyo wake. Sawa? Halo? Nisikilize wewe mama, hata mume uliye naye huwezi ukamjua tabia yake mpaka apate hela. Akipata hela ndio utamuelewa. Akipata hela ataanza kukuona, mbona kama unakuwa mwekundu mweusi? Mbona kama sikuelewi mama fulani? Mbona kama pua imeangalia pembeni? Anaanza kuleta sababu. Pesa ndio inaweza ikafunua picha ya mtu na tabia ya mtu. Halo? Huenda mnatiana moyo, mnavumilia kwa sababu hana kitu. Ngoja apate, utakuja unikumbuke. Sasa Mungu anataka uweke nadhiri wakati mwingine kwenye, na ndio maana Hana wakati anaomba kwenye kitabu hicho hicho cha Samueli wa kwanza sura ya kwanza na ule mstari wa 11 akasema, nikipata huyo mtoto nitamtoa kwako. Akaweka nadhiri kwa Mungu, akapatana. Maana yake unapatana na Mungu kwamba Mungu ukilifanyia, yani nadhiri maana yake ni ahadi. Unasema Mungu ukifanya hivi mimi nafanya hivi, sawa? Na kuna watu wengi mimi nimeombea, anasema mchungaji, nikipata kazi I say nitamaliza 1 2 3, ngoja ipate, hapo ndo utakuja kuelewa. Sasa Mungu wakati mwingine anakuangalia, anataka aone moyo wako ukoje. Jina la Bwana barikiwe sana. Jina la Bwana barikiwe sana. Tusaidiane kusema amina basi, tutiane moyo. Bwana asifiwe. Unajua nitaacha kuhubiri mimi. Yaani naongea peke yangu. Tutiane moyo. Bwana asifiwe. Sasa Mungu anataka aone. Ana akaweka nadhiri, kifungo sugu. Mungu akasema hapana, ngoja nione, je, ni kweli ameweka nadhiri? Wacha tuone kama kweli nikimpatia mtoto, huyo mtoto atamtoa kuwa nabii. Aya, chukua. Anachukua mimba ya Samueli. Alivyoahidi ndicho alichokifanya Hana. Na watu wengi wameingia kwenye mtego huu. Na ndio maana leo mnatembea na madeni mbele za Mungu. My friend, kama na kushauri ulitoa nadhiri mbele za Bwana na hujaiondoa, nenda ukaiondoe ili uwe salama, maombi yako yasizuiliwe. Wakati mwingine tutashughulika na mapepo, kumbe pepo ni wewe mwenyewe ambao umekula nadhiri ya Bwana. Nisikie amina iliyoshiba. Nisikie amina tena iliyoshiba. Haleluya. Mwangalie Yakobo kwenye kitabu cha Mwanzo 28 mstari wa 20. Ngoja nikusomee kwa haraka haraka tumalize tuingie kwenye maombi. Yakobo anachozungumza kwenye kitabu cha Mwanzo sura ya 28 na ule mstari wa 20, Biblia inasemaje? Nisikilize kwa makini hapa, nataka tuingie kwenye maombi. Biblia inasema Yakobo akaweka nadhiri akisema, Mungu akiwa pamoja nami akinilinda katika njia niendayo na kunipa chakula nile na nguo nivae, Nami nikirudi kwa amani nyumbani kwa baba yangu, ndipo Bwana atakuwa Mungu wangu. Yakobo anaweka nadhiri, lakini hakuishia hapo. Angalia mstari wa 22. Na jiwe hili nililolisimamisha kama nguzo litakuwa nyumba ya Mungu, na katika kila utakalonipa hakika nitakutolea wewe sehemu ya kumi. Yakobo akaweka nadhiri. Ukiona jambo linashindikana kwenye maisha yako, wakati mwingine fanya maombi ya nadhiri. Mwambie Mungu, ukiniponya nitakutumikia. Mwambie Mungu, ukinifanikisha nitakufanyia hili. Weka nadhiri mbele za Bwana. Unga mkono namna hii. Lazima uweke nadhiri mbele za Bwana. Maombi yanaitwa maombi ya nadhiri. Hana akaweka nadhiri, ukinipa Samueli, ukinipa mtoto wa kiume nitamtoa kwa mtumishi wako. Yakobo anasema nikirudi salama kwa baba yangu, ukinilinda njiani nikala nikavaa, utakuwa Mungu wangu. Lakini sitoishia hapo, na hili jiwe nitakujengea madhabahu, lakini nitakutolea sehemu ya kumi. Bwana asifiwe. Ila nakushauri kwa upande mwingine, usitoke hapa ukaanza kuahidi tu kwenye maombi, Baba nataka, utakuja kufa bure. Zingatia hilo, usikurupuke, usikurupuke, usikurupuke. Unajua kuna watu hapa mlihama makanisa kwa sababu mliahidi mkashindwa kutoa. Sizungumzi kwamba umekuja hapa, huko nyuma ulishama kanisa moja ukaenda kanisa lingine, kisa uliahidi kitu ukashindwa kutoa. Sasa Mungu huwezi kumkimbia. Bwana asifiwe. Mungu uliyemwacha kule ndio yuko hapa. Ila kitakachotofautisha ni viwango vya kumwabudu, lakini uliyemkimbia kule unamkuta hapa. Hapo anakuangalia sema, ah, umejileta. Si uliahidi viti vitano wewe kanisani ukakimbia. Ngoja. Utashangaa tu tunaomba mambo hayafunguki. Ondoa nadhiri mbele za Bwana aliye hai. Bwana Yesu asifiwe sana. Muulize mwenzako, unataka kuyawezesha siyowezekana? Mwambie omba maombi ya nadhiri. Bwana Yesu asifiwe. Wakati mwingine na kushauri ushauri wa bure. Kwa mwisho nataka tuingie kwenye maombi. Bwana asifiwe sana. Wakati mwingine Mungu anaangalia mioyo yetu, anatuona kabisa unayoyazungumza ni ya uongo. Ujue, ngoja nikwambie mtu wa Mungu, tunaposema uongo, amri ya kuvunja ya kusema uongo si kwa mwanadamu tu, hata kwa Mungu sisi ni waongo. Kweli uongo? Sasa Mungu anachunguza moyo, huyu anachokiomba ni muongo. Lazima wakati mwingine mwambie Mungu nisaidie, nirehemu, kwa sababu sitembei sawa sawa. Unapoingia kwenye maombi mwambie Mungu nisamehe, maana wakati mwingine nimekudanganya, nimekuongopea Mungu wangu. Kuna watu wengi hapa mnamuongopea Mungu, mnasema uongo kabisa mbele za Mungu. Shida isikusukume kusema uongo. Bwana asifiwe. Unajua shida inaweza kukusukuma ukawa muongo, siete? Mtumishi, mtu anakuja ofisini, mtumishi nisaidie 20,000 kesho asubuhi. Sasa unajiuliza wewe, nakupa hela saa 2 usiku. Hiyo utaifanyia kazi utaipata saa ngapi? Kesho asubuhi saa 1 nakutumia. Mimi waga na kanuni moja, namwambia 20,000 sina na 5,000 hapa, Mungu akutie nguvu nyingine utapata. Bwana asifiwe. Alafu ni marufuku kumwambia mchungaji wako akukope hela, kukopesha ni mbaya sana. Hii ni mbaya sete. Tutavunja imani. Kwa sababu wakati mwingine wewe hujui moyo wangu ukoje. Mimi kwa naye mdai waga sivumilii. Unaweza kushangaa nimekupiga Tanganyika jeki, nimekushika, unasema huyu mchungaji ana Roho Mtakatifu. Kwa sababu warokole wengi kwenye kukopa huku, yani akiwa anakopesha anakuja kwa lugha nyepesi, ila nikishamshinda deni anaanza kuleta vifungu. Hata Yesu alikuwa mpole, alisulubiwa msalabani, akavumilia, akanyenyekea. Wewe deni lako halihitaji vifungu. Dawa ya deni kufanyaje? Kulipa na kumaliza na pesa yangu. Lipa pesa.
Kwa hiyo wakati mwingine usije mimi hapa ndo nimeongea. Usije ukaambia mchungaji nisaidie nitakurudishia. Wewe sema mchungaji nisaidie, hata kama una yaani niombe nikupe, sio kwamba nikusaidie unirudishie, ni ngumu sana. Sema Yesu nisaidie. Sema Yesu nisaidie. Wangapi mmeelewa hiyo kitu hiyo? Omba zaidi ya wengine, wakati mwingine fanya maombi ya nabii. Weka ahadi mbele za Mungu. Mungu, ukinitoa kwenye haya mateso nitakufanyia hivi. Ukimsaidia mwanangu akafaulu, Bwana nitafanya hivi. Ila omba Mungu asikupe moyo wa kusahau na moyo wa ugumu. Maana Biblia inasema kwenye kitabu cha Kumbukumbu la Torati sura 8 kama sikosei mstari wa 11, anasema usije ukamsahau Bwana Mungu wako utakapokuwa umekula na kushiba na kujenga nyumba nzuri na kukaa ndani yake. Watu wengi wanamlilia Mungu anapokuwa na shida. Kipimo cha kumjua mtu anampenda Mungu ni pale anapobarikiwa, pale shida yake inapoondoka, ndio utajua huyu alikuwa anampenda Mungu au alikuwa anampenda Mungu kwa sababu ya shida. Halo? Halo? Ndio maana sina uhakika sana, lakini nimeona watu wengi wanakuja kwa ajili ya shida. Shida ikiisha, my friend, umuone. Sasa Mungu wakati mwingine anakuangalia, je, huyu mtu yupo kwa ajili ya shida? Ndio maana siku moja nikakwambia kuna vitu Mungu hawezi kuvifungua mazima mazima vikaondoka. Akiviondoa moja kwa moja, hauji kanisani kabisa, unaacha imani. Halo? Ndio maana wakati mwingine kichomi anakilegeza kidogo, najisikia unafuu. Akiona kama imani inataka kupungua, anakaza tena, na wewe imani yako inaongezeka, si ndio hivyo? Unaendelea kuomba, Baba nitetee, navunja. Kinapungua kidogo. Akiona kama imani inataka kutetereka, anakaza tena. Na mimi naomba Mungu aendelee kukaza ili imani iendelee kuwepo. La sivyo hapa nitakuwa nahubiria viti tu. Bwana asifiwe. Wangapi nimewaombea hapa? Si wengi sana. Maelfu na maelfu. Na wengine Mungu amewatendea miujiza mikubwa. Yesu atusaidie. Simama kwa miguu yako. Kesho tunaendelea, Jumamosi ni asubuhi na Jumapili tunamaliza. Kuna faida, usiache, mwambie mwenzako usiache kufika kesho. Damu ya Yesu, damu ya Yesu husafisha kabisa. Damu ya Yesu, damu ya Yesu, damu ya Yesu husafisha kabisa. Nazo nguvu za wachawi zimeshindwa, nayo magonjwa ya kipepo yameshindwa, nazo nguvu za kuzimu zimeshindwa. Asifiwe Mwokozi. Ita damu, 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 ita damu wewe, damu, damu, ita damu, damu, damu ya Yesu husafisha kabisa. Ita damu tena, Katika macho yako tafakari uwezo wa Mungu. Mambo matatu nimesema: nguvu ya Mungu, omba zaidi ya wengine, lakini fanya maombi ya nadhiri. Wakati mwingi nataka tuombe, lakini wakati mwingine Mungu anasisitiza, ananiambia bado nahitaji muda wa kutafakari. Tafakari mambo matatu utakapotoka hapa, kwa sababu hitimisho ni Jumapili, Jumamosi, Jumapili tutakuwa na maombezi hapa. Tafakari hayo mambo matatu. Tukamwabudu Mungu kwa dakika hizi. Ruhusu moyo wako nguvu ya Mungu ingie. Unafanya mambo ambayo mwanadamu hawezi kufanya. Unatenda mambo ambayo mwanadamu hawezi. Haufananishwi
Na kitu kingine,
haufananishwi na kitu
kingine.
Unafanya
Unafanya mambo ambayo
wanadamu
hawezi kufanya.
Unatoa faraja ambayo
wanadamu hawezi kutoa.
Bwana
Haufananishwi na kitu kingine.
Haufananishwi.
Na kitu kingine.
Si mwingi wa hasira,
Mwingi wa hasira, ili mabaya.
ndiyo Bwana anatuliza Bwana
Haufananishwi
na mtu mwingine,
na kitu kingine.
ndiyo Bwana
Haufananishwi na kitu kingine.
haufananishwi. Unafanya mambo,
Unafanya mambo ambayo mwanadamu hawezi. Unatoa faraja ambayo mwanadamu hawezi kutoa.
ndiyo Bwana
Haufananishwi na kitu kingine.
haufananishwi, Haufananishwi Baba.
Na kitu
Akara mama mandoro
na kitu kingine.
uriba mandoro bosekeri baba takara baba takara baba
Haufananishwi na kitu kingine.
takara baba mandoro bosekeri baba. Unafanya mambo ambayo wanadamu hawezi kufanya. Unatoa faraja ambayo mwanadamu hawezi kutoa. Haufananishwi na kitu, haufananishwi wewe,
Haufananishwi na kitu.
haufananishwi Baba. Rima sakabo. Nenda mbele za Bwana sasa, wakati unaendelea kuimba, mwambie Bwana, niko mbele zako jioni ya leo, nimesikia neno lako na msaada wako. Mwambie Bwana chochote ambacho unajisikia kabla ya kuombewa, nenda mbele za Bwana, omba mwenyewe katika jina la Yesu. Bwana twakuita, Bwana twakushukuru neema yako na uwezo wako katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Baba, tunasimama mbele zako jioni ya leo katika siku ya pili ya kongamano, tukiwa tunayawezesha yasiyowezekana. Baba, tunahitaji nguvu, na ndio maana Biblia inasema kwenye kitabu kile na ule mstari wa 8, nanyi mtapokea nguvu akisha kuja Roho Mtakatifu, nanyi mtakuwa mashahidi wangu, mtaanzia Yerusalemu, mtakwenda Yudea, mtakwenda mpaka miisho ya nchi. Nasi Bwana tuko mbele zako. Nataka useme neno mbele za Bwana, nataka ufungue moyo wako useme na Bwana. Rikapakatashaka rimakarababa rimasaka rikamandorobokaitaba rikabakairabakorira rikamandorobokaira riakabakairabo riakarabakairabo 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 kantarabasaira ramatarabakaira kwa jina la Yesu. Fananishi Yesu, fananishi na kitu chochote. Tunahitaji nguvu kwenye kazi zetu, tunahitaji nguvu kwenye maisha yetu, kwenye afya, kwenye ndoa. Baba, tunahitaji ya Bwana. Mwambie Mungu, nipe nguvu ya kukusogelea, nipe nguvu ya nguvu ya kukuona, nipe nguvu ya kutawala, nipe nguvu kwa jina.
Ita nguvu kwa mamlaka ya jina la Yesu. E Bwana, tunaita nguvu yako, tunaita nguvu yako, tunaita nguvu yako, tunaita nguvu yako, tunaita nguvu yako jioni ya leo Baba, tunaita nguvu, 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 nguvu. Rikamandarabakaitarababa, rikamandarabakaitabo, rikamandaraba, rimandarabasandarabakoreba, rimandarabakaira, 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 rima rabasakataparaba, rima. Kwa jina la Yesu Baba, nguvu yako haijawahi kushindwa, nguvu yako haina mipaka, nguvu yako inavunja mipaka, inapita hata kama kuna vizuizi, hata kama kuna vizuizi, nguvu yako Bwana penya nasi Baba, tunaomba, tunaomba utusaidie, saidia kanisa, saidia watu wako, saidia wanawake Baba, tupe nguvu, tupe nguvu, tupe nguvu. Hata mimi Baba naita nguvu, nguvu yako Bwana kwa kila mmoja, nguvu yako Bwana kwa vijana, nguvu yako Bwana kwa wanaume, naita nguvu yako Jehova. Omba kila mtu aombe, isiwezekana, iambie hilo tatizo kwa nguvu ya Bwana lazima unatoka, lazima unaniachia, lazima nakuwa huru kwa nguvu ya Bwana, kwa nguvu ya Bwana, kwa nguvu ya Bwana, kwa nguvu ya Bwana. Yanawezekana kwa nguvu ya Yesu, yasiyowezekana yanawezekana kwa nguvu ya Bwana, yanawezekana kwa jina la Yesu. Tunayawezesha yasiyowezekana, tunayalazimisha, lazima yawezekane by power, by force, by fire, kwa jina la Yesu. Na Bwana Baba wa Bwana, inawezekana chini ya nguvu ya Bwana, hilo tatizo lako linawezekana, chini ya nguvu ya Bwana, hiyo shida yako inawezekana, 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 inawezekana. Hakuna kukata tamaa, sema inawezekana. Rababababababa. Omba, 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 omba kwa jina la maombi. Anza kusema inawezekana, hii shida inawezekana, kuolewa inawezekana, kupona inawezekana, kufanya kazi inawezekana, kufanya biashara inawezekana, kuhubiri inawezekana, kuimba inawezekana, kila kitu kinawezekana kwa mamlaka ya jina. Anza kuomba, omba mwenyewe yako Baba, nataka sikia sauti yako, omba mwenyewe kwa jina la Yesu. Inawezekana, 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 inawezekana kwa mamlaka ya jina la Yesu. Natamka wazi, inawezekana, natamka wazi kana yasiyowezekana kwa mwanadamu, kwa Mungu yanawezekana. Iambie hiyo shida yako, iambie inawezekana, iambie inawezekana, iambie inawezekana. Inawezekana. Hata sisi Bwana mahali hapa ninaamini inaweza, inawezekana kutubariki, inawezekana wala matata kutana, inawezekana, inawezekana, inawezekana. Omba, sema inawezekana, inawezekana kwenye maisha yangu, ili jambo linawezekana, hata kama waambie inawezekana, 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 wezekana, rakataka inawezekana, inawezekana, inawezekana kwa mamlaka ya jina la Yesu, kila jambo linawezekana kwake yeye amini. Inawezekana, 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 inawezekana. Orabakata, orabakata, orimakata.
Inawezekana, usivunjike moyo. Kana ni wakati wa kuinuka tena, ni majira mapya. Nasema inawezekana, Bwana anainua upya. Nasema inawezekana, ni saa ya uamsho. Nasema inawezekana, Baba unaleta uamsho kati yetu Bwana. Inawezekana, inawezekana, inawezekana. Unaamsha roho zetu ili tupambane, ili tumiliki Bwana, ili tuende Bwana mbali Bwana, kwa jina la Yesu. Inawezekana, inawezekana, inawezekana Baba, kutawala na kumiliki Dar es Salaam inawezekana. Bwana kuwa na huduma kubwa inawezekana. Bwana Yesu kutenda makubwa, maana Biblia inasema na nguvu zake mtafuteni siku zote. Nasi Bwana tunakutafuta jioni ya leo, tumekuja mbele zako ili Bwana Yesu yale yaliyotushinda utushindie, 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 utushindie. Indakaraba yakata yamandoroboseke. Inawezekana, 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 inawezekana Baba, inawezekana Baba, inawezekana kijana, inawezekana kwa jina la Yesu. Rikara Baba, omba kama utaomba tena, omba kwa jina la Yesu. Ni wakati wako wa kupambana mbele za Bwana mpaka kieleweke, mpaka kieleweke, mpaka kieleweke, mpaka kieleweke, mpaka kieleweke. Rikandara Baba. Inawezekana kabisa, inawezekana. Hata kama umekata tamaa, nasema inawezekana, inawezekana, inawezekana. Pokea nguvu ya uwezesho, pokea nguvu ya kuweza, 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 ya kuweza, ya kuweza, ya kuweza. Jioni ya leo naachilia nguvu ya Bwana ikaweze kwenye maisha yako, ikaweze. Rikandaraba, rikandaraba, orabakati. Asante Yesu. Inua mikono yako juu. Kuna watu wanapokea nguvu ya kuwezeshwa. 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 Wanaweza, wanayaweza. Unayaweza yote katika yeye. Wafilipi 4:13, unayaweza yote katika yeye akutiaye nguvu. Na mimi naachilia nguvu ya Bwana juu yako, nguvu ya Bwana juu yako, nguvu ya Bwana juu yako, juu yako, nguvu ya Bwana juu yako, nguvu ya Bwana juu yako, nguvu ya Bwana juu yako. Nenda ukayaweze, nenda ukayaweze, kaiweze biashara hiyo, kaiweze ndoa hiyo, kaiweze kazi hiyo, kaiweze afya hiyo, kaweze familia hiyo, kaweze familia hiyo, kwa jina la Yesu. Pokea, pokea, pokea nguvu ya Bwana, pokea nguvu ya Bwana, pokea.
Rikandarabakaita, narabakai. Nyosha tena mikono juu. Kuna kitu kilikuwa kinakuzuia, lakini nguvu ya Mungu inakiondoa.
Mungu anataka kutumie, lakini kuna roho zinakuzuia. Mungu, kuna watu wanataka kutumiwa na Mungu, lakini nguvu ya shetani imezuia. Nguvu ya shetani imezuia. Nguvu ya shetani imezuia. Nguvu ya shetani imezuia. Wewe uzuiaye, wewe uzuiaye, haya nenda kwa jina la Yesu. Achia nguvu ya Mungu ingie, achia nguvu ya Mungu ingie. Achia, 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 achia ulimwengu wa roho, achia ulimwengu wa roho, achia ulimwengu wa roho, achia ulimwengu wa roho. Rima katarabasa, rima karabakaira, rima karabakaira, rima karabakaira, rima karabakaira, rima karabakaira, rima karabakaira, rima rabababa, rima shakarabakaita. Receive the power of God. Na achia upako juu ya Yesu. Nenda ukafanikiwe, nenda Bwana akakufanikisha.
Shakara baba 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 baba. Rima baba baba. Shika macho yako, shika macho yako, macho yako yanatiwa nuru.
Kuna watu macho yao yanafunguka, macho yao yanafunguka, macho yao yanafunguka, macho yao yanafunguka. Funguka, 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 funguka. Uzuiliwe asione, yasione maono, yasione kwa jina la Yesu. Funguka by power of God.
Asante Yesu. Asante Yesu. Asante Yesu. Rika.
Takarabozi Raboshiakati. Nguvu ya Bwana iwe juu yako. Nguvu ya Bwana ikuatamie. Nguvu ya Bwana ikuwezeshe. Nguvu ya Bwana ikuletee majibu. Nguvu ya Bwana ikupe amani. Ikupe amani, ikupe amani. Ikupe amani kwa jina la Yesu. Ikupe amani kwa jina la Yesu. Hiyo ndoa ambayo shetani anaingia, nami nasema wacha Bwana aingie, wacha Bwana aingie, wacha Bwana aingie, wacha Bwana aingie, wacha Bwana aingie. Ingilia kati hiyo ndoa, hiyo ndoa. Asante Yesu. Asante Yesu. Asante Yesu. Chukua sadaka yako tuombe kabla ya kuingia kwenye maombi ya kuwekewa mikono. Chukua sadaka. Tutashinda kwa imani, tutaishi. Kwa imani tutashinda, kwa imani tutashinda, kwa imani tutashinda, kwa imani tutashinda. Chukua sadaka yako, sukuma juu. Kwa imani, imani tutashinda, kwa imani tutashinda. Oh, kwa imani, kwa imani, kwa imani, oh, kwa imani, kwa imani, oh, kwa imani, kwa imani, oh, kwa imani Baba, oh, kwa imani mimi. Inua sadaka yako juu. Baba Mfalme, katika jina la Yesu, simama kwa miguu yako wakati unatoa sadaka, ni wakati wa kumheshimu Mungu. Baba, katika jina la Yesu, ninaombea matoleo haya kila mtu ambaye anainua mkono wake jioni kukutolea, ukakutana na haja moyo wake. Bariki kila mmoja ambaye amefika katika nyumba hii Bwana, kwenye kongamano siku ya pili. Katika jina la Yesu naachilia baraka na neema. Amen. Inue kwa imani.
Nisimame, nipande milima yote, e Bwana, nipandishe.
E Bwana,
E Bwana,
uni
uniinue kwa imani, nisimame, nipande
kwa imani, Bwana Yesu ndiye Baba milima,
milima yote, e Bwana, nipandishe.
e Baba, e Baba, Baba,
E Bwana, niinue kwa imani, nisimame, nipande
niinue kwa imani, oh Bwana Yesu, oh nisimame, nipande, oh Bwana Yesu,
milima yote, e Bwana, nipandishe.
Bwana Yesu. Bwana asifiwe. Naomba nikupe maelekezo dakika moja, alafu ndo tunaenda kuwekeana mikono sasa. Kama ninavyosema, wageni wote ambao mnakuja, ninapoweka mkono wangu Mungu anakuponya. Sema amen. Sio mpaka tukemee sana. Hiyo ndio neema Mungu amenipa. Weka mkono, kuna vitu vinaondoka. Sema amina. Niliwaambia kuna mama mmoja alitoka Kigamboni, nilivyoweka mkono akadondoka, akasikia mtu anamchoma sindano. Sasa anamuuliza yule mwenzake, anasema alivyotoka hapo alikuwa anasumbua miaka 21 sijui 18 sikumbuki. Alivyotoka anameza dawa imeshindikana, anamuuliza mwenzake, hivi pale kanisani waga mnachomwa sindano? Anasema vipi? Kwa anasema nilipodondoka nimechomwa sindano na ile ganzi imeondoka, nimepona. Bwana asifiwe. Malaika walikuwepo. Kwa hiyo unapoweka mkono juu yako,
Ni mkono wa uponyaji na uzima na baraka. Sema amen. Lakini pia niombe sana kesho, wewe tuliyeanza usiache, kuna kitu Mungu anaendelea kukifanya. Sema amen. Jumamosi, Sunday, Jumapili, zitumie hizi siku 5 kukutana na Mungu. Wale ambao waje, wewe achana nao, wewe jiangalie wewe kama wewe. Inua mikono yako nikubariki, afu tuingie kwenye Baba, katika jina la Yesu nakushukuru kwa ajili ya neema na baraka. Asante kwa ajili ya watu wote ambao wamefika mahali hapa jioni ya leo. Naweka mikononi mwako wakfu. Ninaomba Bwana ukawatunze na kuwahifadhi, ukawape nguvu ya kuinuka tena na kuja siku ya kesho. Bwana, tenda miujiza juu yao, wafungulie baraka na milango mbalimbali kafunguke katika jina la Yesu. Yesu, tunapoingia kwenye mkono wa baraka, ninaomba Bwana ukanitumie kama chombo chako, watu wapone, wafunguliwe na roho za shetani ziondoke kwa jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Amen. Nataka sasa tuweke mikono. Mwingine mtu anapoanguka sio kwamba amekimbia ni mapepo. Sema amen. Wakati mwingine nguvu ya Mungu, sawa, inakuwa imeingia. Sema amen. Ni tabibu yeah. Imbeni, imbeni malaika, sifa Baba, sifa za Yesu yetu. Pokea nguvu ya Bwana leo. Imbeni, imbeni.
Alipoingia Yerusalemu walimwita Mbarikiwa. Alipofika Golgotha akasema asulubiwe. Walipoingia Yerusalemu walimwita Mbarikiwa. Alipofika Golgotha